Muziki nimeanza kitambo sana mpaka hapa nilipofikia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nishapitia masaibu tofauti tofauti ambayo kiukweli kuna mengine yalifanya mpaka nusura kukata tamaa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea kupambana na muziki mpaka sasa hivi niko kwa hapa. Kwa ni jambo zuri pia, nimefanya Tugende, nimefanya vizuri. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu nimeachiwa Wanatuchora, imeenda vizuri, imeenda watu wamepokea vizuri. Nazidi kupiga hatua kwa sababu ni kitu ambacho sikutarajia kwamba nitakuja kufanya vitu vizuri kama hivyo, watu watakuja kunipokea. MC ni kitu ambacho alikianzisha mtu, lakini hakuwa na uwezo mkubwa sana kwa sababu alifanya kama kunisaidia, lakini alipambana. Aliponifikisha pia namshukuru. Ya, namshukuru kwa sababu alipambana alipokuwa anaweza. AMC kama AMC ni lebo ambayo ilinisimamia kwa muda mfupi, nilikuwa na kina Peter Msechu, lakini kwamba ilinifikisha mahali fulani. Mpaka nilikuja kutoka AMC, watu walinipokea, wali appreciate nini nafanya. Mpaka sasa hivi watu wananifuatilia, wanajua Rapsam ni nani. Kwa ni kitu ambacho napenda kushukuru pia. Ukiachana na hivyo ni kwamba kwa sasa hivi nafanya kazi mwenyewe kama mwenyewe, japo niko THT nakuwa naenda kufanya mazoezi tu, kwa sababu pale THT kila mmoja anakuwa na process zake, anakuwa na management yake. Kwa nakuwa naenda kufanya THT mazoezi, pia nakuwa naenda WCB kufanya mazoezi. Ya, pia nakuwa natembelea sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kujifunza studio tofauti tofauti. Kwa mfano kama hapa sasa hivi leo niko kwa Mr. T-Touch. Ni sehemu kubwa pia, ni sehemu ambayo ya watu ambao wanakuwa wanakuja kufanya mziki, wasanii tofauti tofauti wakubwa wanakuja, kwa nakuwa najifunza kupitia wao, najifunza kupitia vile wanavyofanya. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia hata hapa pia naweza kufika, kwa sababu sikutegemea kama nitakuja kufika sehemu kama hizi, nitakuwa nakutana na watu tofauti tofauti, watu wakubwa kama hao. Bado kama bado nimefanya audio, nimefanya kwa B1, producer wa kumwita B1 ni producer ambaye yuko vizuri kiukweli. Siwezi nikasema kitu afu nika nani. Yuko vizuri. Audio nimefanya kwa B1, video nimefanya kwa Richi. Yani director ambaye anajitahidi kiukweli, kwa sababu hata ukiangalia kazi zake tofauti tofauti ambazo anafanya ni kazi nzuri sana. Kwa ni mtu pia ambaye anani-inspire kufanya naye kazi, kwa sababu nimefanya naye kazi kama mbili, Wanatuchora nimefanya naye video, pia bado kafanya yeye mwenyewe Rich. Kwa ni mtu ambaye anani-inspire kufanya naye kazi kwa sababu ninafanya vitu vizuri, ni director mzuri pia, anasikiliza, anasikiliza mawazo tofauti tofauti, ukimwambia hichi anaangalia, je kama ni kizuri anakupa nafasi pia unaweza kuchangia na kufanya vitu kama hivyo. Kwenye wimbo wa Bado kuna vitu tofauti tofauti kiukweli, kama ile scene ambayo niko sehemu na shuti na mamikaa hivi, uswazi, watu wengi, kila mmoja anakuwa anakuangalia. Yaani kiukweli ilinipa shida, lakini unajua kwa sababu ndio upo kazini utafanya nini? Nafanya tu kwa sababu ile scene tulishuti uswazi, afu ukiangalia mitaa ya Buguruni kule, watu tofauti tofauti, watoto wanakuangalia. Kwa ni scene ambayo ilinipa mtihani mkubwa sana, nilimwagiwa mamkaa kwa sababu ile scene ilikuwa inatakiwa uvae uhusika kabisa. Pia scene nyingine ambayo ilinipa changamoto ni scene ambayo nilishuti nipo kitandani, kwa sababu yule mwanamke ni mwanamke ambaye nimezoeana naye. Yaani mwanamke ambaye nimezoeana naye, kwa kumshika si kumgusa ilikuwa inanipa shida sana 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 sana. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya kitu kizuri, hata yeye mwenyewe alinisupport pale ambapo alikuwa anaweza, tulifanya kikweli. Kwa nyimbo yangu mimi kiukweli media tofauti tofauti wanaipiga. Ya, siwezi kuzitaja kwa sababu nikianza kutaja nitakesha kiukweli jamani. Ya. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu pia wananisupport, wanasupport nini ambacho nakifanya. Ya. Naitwa Rapsam. Nilikuwa naomba mtazame video zangu. Ingia YouTube, kwenye YouTube yangu, andika Rapsam Bado utapata video yangu. Pia nilikuwa naomba uingie kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Rapsam underscore, utanicheki pia. Tutapeana ma concept tofauti tofauti, tutajuzana vitu tofauti tofauti, ushauri na nini na vinginevyo. Asanteni sana, naombeni muendelee kusupport muziki wangu. Nawapenda sana mashabiki wangu. Ala.